Na sasa tunakwenda kuangalia hizi karama za nguvu, hizi karama za nguvu ambazo ni imani, matendo ya miujiza, halafu tutaangalia karama za kuponya. Kufanya miujiza hii ni karama ambazo Mungu ameziacha. Kumbuka Yesu alikuja duniani au alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani, kwa sababu ugomvi wa Yesu ni kati ya shetani wala si kati ya binadamu. Wanadamu walipotea, wanadamu walimwacha Mungu, ikabidi Kristo Yesu aje kwa sababu ya kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana sasa akaacha mamlaka, anawaambia wanafunzi wake kwamba katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anakuja na vipawa vya rohoni vya kiukweli.